Mnasemaje? Mimi nimempa sifa kwamba ametufanyia kazi mbaya. Sasa tunasema aendelee kutufanyia kazi mbaya kama hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima na taadhima, karibu uzungumze na wageni waalikwa ulioalika. Karibu sana. Sawa, tayari. Sawa. Hapo huko vizuri kabisa. Mwaka kesho uende hija. Sema inshallah. Na.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, Wakristo, tumeambiwa wapo hata wasio na dini, karibuni nyumbani kwa mkuu wa mkoa. Shehe mkuu wetu wa mkoa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rasi, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mliohudhuria, mkiongozwa na mkuu wetu wa wilaya mwenyeji, viongozi mbalimbali wa madhehebu ya Kikristo na Kiislamu, waheshimiwa zaidi washiriki wa futari ya leo jioni. Natambua vile vile uwepo wa kina mama, nafikiri wananisikia huko waliko. Sifa nyingi zimemwagwa hapa kuhusu ofisi yangu, na sio mimi, ofisi yangu kuandaa futari ya leo jioni. Mimi nasema ninashukuru nyinyi zaidi, sababu kwenye vitabu mbalimbali ukisoma hadithi za zamani huko ziliwahi kuandaliwa hafla, sherehe kubwa kubwa, lakini waalikwa tena maarufu hawakutokea. Kabidi mwandazi wa ile sherehe atume watumwa wake waende mitaani wakakusanye watu, na ikawa hivyo. Na mimi hata juzi wakati naongea na maafisa wangu walikuwa wanaandaa shughuli, niliagiza kwamba shughuli hii sasa tusiifanye ya viongozi, tuifanye ya kaumu yote, ya wote wanaoweza kufika. Imekuwa na kasoro hii ndogo ambayo kila tukiandaa shughuli tunaita baadhi ya watu, sisi tunaita watu maarufu, lakini mimi nafikiri mbele ya Mwenyezi Mungu sisi wote ni sawa. Kwa hivyo Bwana Rasi, safari ijayo majaliwa, kama nitakuwepo au atakaye kuwepo, ikiwezekana tusifanyie nyumbani, tufanyie sehemu ambayo itatoa access kwa mtu mwingine yoyote mwenye afya njema na uwezo wa kufika aweze kufika na kushiriki. Hilo moja. La pili, mimi si mtaalamu sana wa mambo ya dini, lakini najua baadhi ya mambo kwamba neno Islam ni amani. Kwa hiyo ukijiunga na au ukiwa Muislamu, wajibu wako wa kwanza ni kuenzi amani. Na kwa ndugu zangu wa Kristo mtakuwa mashahidi kwa kweli, kwa mwezi huu wa Ramadhani, Waswahili wanasema maji yametuama mtungini. Baadhi ya mambo ambayo sina hakika labda tukifungua yatarudi au vipi, lakini naamini kuna baadhi ya watu hawatarudi huko walikokuwa kabla ya mwezi wa Ramadhani. Tuombe wale waendelee hivyo, na wale watakaorejea basi wasirejee kwa kasi kubwa. Mtanisamehe, lakini ndio hali halisi. Sasa hivi vijiwe vimeshamiri vya kahawa zaidi. Kule kwenye shughuli nyingine ile kalikali kidogo idadi imepungua. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Hatuharibii watu biashara zao, lakini tunasema ikifanyika kwa amani na kwa viwango vya chini, hali inakuwa nzuri zaidi. Nizungumzie jambo la usalama mkoani na hasa kwenye mji wetu wa Kigoma. Zimejitokeza taarifa hivi karibuni za kina mama zetu kubakwa na kwa wale wanaojiita Tereza. Na mimi nimekuwa nahojiwa mara kwa mara na vyombo vya habari, lakini niliacha maelezo yatolewe na mkuu wa wilaya na nimemwagiza achukue nafasi ya kutembelea kwenye kata huko awaelimishe wananchi. Jambo la ubakaji ni kweli limejitokeza kwa nyakati tofauti au nyakati mbalimbali. Wako watu ambao wanataka walijenge hili jambo liwe ni swala, sio tukio, liwe swala kwamba watu wote tuamini kwamba kuna kikundi kimelenga kufanya hayo mambo na kuwafanyia fedheha mama zetu. Sisi tunayaita ni matukio, ingawa ni matukio yanafanana fanana, lakini hatua zimeanza kuchukuliwa kali. Mtakuwa baadhi ya vijana mtakuwa wamesikia wamekamatwa, kufikishwa mahakamani kwa sababu mbalimbali ambazo nyingine zinaelekea kwenye vitendo hivi. Wataalamu wangu wananiambia washiriki zaidi ni wavuta bangi, watu wa dawa za kulevya na watu ambao mwelekeo wao katika jamii ni wa hovyo. Lakini yako mambo Kiingereza inaita factors ambazo zinachangia. Moja, wengi wa kina mama hao wanaofanyiwa vitendo vibaya ni wale ambao hawana waume, lakini vile vile nyumba wanazoishi zina milango dhaifu katika ufungaji. Sasa hawa watu wanaojiita Tereza sijui namna gani wanaingia kwenye hizo nyumba kwa urahisi, na nyingine zina makomeo ya nje na ndani. Kwa hiyo akifika kama ni nyumba moja, yale makomeo ya nje yote anayafunga, anaingia kwa komeo la hiyo nyumba ambayo anakwenda kushambulia. Sasa leo nimepata ripoti ya kina sana, lakini wataalamu wanatushauri mambo makubwa mawili tufanye. Moja, tuweke ulinzi shirikishi. Lakini la pili, kwa wale ambao wana dalili za kuwaelewa hawa watu, wasaidie vyombo vyetu wavifahamishe. Yapo majina tunayo, na nimewaagiza polisi kupitia mkuu wa wilaya wachukue hatua kali kwa wale watu, wafikishe mbele ya sheria. Lakini kuna kitu kigumu kidogo hapa kwetu wilayani na pengine mkoani. Ndugu zangu, sisi wana Kigoma ni wagumu sana wa kushirikiana na vyombo kwenye kutaja jambo baya au mtu mbaya. Ni wagumu kutoa ushahidi mahakamani au sehemu nyingine. Mimi ni washauri kwa sababu vyombo vya ulinzi hivi sio malaika, na wao wanategemea taarifa wanazopewa na wananchi. Kwa hiyo tushirikiane nao tulimalize hili jambo. Ni miongoni mwa mambo mabaya yanayofanyika na ambayo hakuna mtu yoyote mwenye akili timamu, mwenye heshima yake na hadhi yake atayafurahia. Kwa ndugu zangu kina mama, kwa siri au kwa wazi, mwataje hao watu ili sisi tuchukue hatua. Mimi naona uchungu sana kila nikisikia mkoa wetu ukitajwa, unatajwa kwa mambo mabaya mabaya. Umasikini sisi, sijui Tereza sisi, sijui kitu gani sisi. Sasa tufike mahali tushikamane, ninyi wenzetu wazawa na wenyeji, na sisi tulioletwa kusaidiana kuleta maendeleo, lakini kuleta amani kwenye mkoa wetu. Vinginevyo mtabakia kutusifia tu hapa. Mkuu wetu wa mkoa tunakupenda sana, tunafurahia sana, unafanya vizuri sana. Hakuna vizuri sana kama wananchi Hawana amani. Hiyo tuelewane. Mimi najua kwa eneo hili hatujafanya vizuri, na naamini hata mkiniona mkipita na kibendera kinapepea, mnaona huyo bwana, nchi zangu, nchi zetu wanabakwa hapa, yupo tu hapa. Sasa hili naamini tukishirikiana, na nitoe wito kwa wazee. Mimi sijapata fursa ya kuwaona wazee wakija. Ukimwona mzee anakuja ofisini kwako, ana karatasi kama tax sheet, ana shida ya mirathi, shida ya kiwanja, sioni wazee mkiniita au mkija wenyewe kwa hiari yenu kwamba bwana, kuna jambo hili, sisi ni wenyeji, tunakushauri tufanye hivi hivi hivi. Siwaoni. Niliita kikao mara ya kwanza nilipofika hapa, mara ya pili tukakutana na shehe, alafu basi na mimi niko wazi, mimi siogopi kitu chochote. Ukiwa na jambo wewe njoo tuzungumze. Nimeambiwa zamani ilikuwa kuna msururu wa mwezi kama huu wa Ramadhani, wazee wanakuja, mwingine kilo ya sukari mzee na hivi, mwingine anakuja anafoka. Mwanzoni ilikuwa hivi, anafoka anafoka, nenda kwa muone huyu na msicheleweshe. Akiingia bwana mdogo, hali sio nzuri. Hiyo ni furaha, wala sio karaha, ni furaha. Na jamii yoyote duniani haiwi sawa. Lakini pengine hamjui katika muundo wa fedha za serikali viko fedha vidogo vidogo hivi vya kusaidia saidia ama. Ukiingia na gia kubwa pale, ukiingia ndani unatoka na kilo ya sukari. Lakini sisemi sasa ikawa na nini. Lakini itoshe, niombe ndugu zangu, mfungo wa Ramadhani salama, mfungo wenye upendo. Mwenyezi Mungu atuongoze kwa kutenda yaliyo mema. Na mzidi kutuombea sisi viongozi ngazi ya mkoa, wilaya, lakini zaidi tumwombee rais wetu mpendwa, aweze kutenda mema ambayo anaendelea kuyafanya. Na sisi pengine watu wengi hawajui, Mungu ametubariki sana mkoa wa Kigoma. Hata tunaitwa maskini, mimi wakati fulani huwa nashangaa. Mwaka huu unakwisha, mikoa mingi haikupata mvua. Yuko mkoa hujapata mvua kabisa kama Dodoma, lakini iko mikoa imepata mvua ya hatari. Sisi inshallah Mwenyezi Mungu ametujalia tuna mvua ya katikati. Leo utasikia Kibondo imepungua, Kasulu imepanda, Kigoma imeshuka, Uvinza imepanda. Na mazao sasa hivi nzuri, watu wanavuna mpunga, mahindi wameshavuna. Sasa hii baraka aliyotupa Mwenyezi Mungu hii ya kuwa ndani ya huu mkoa tuienzi, lakini tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie hii neema ziendelee. Sikudhamiria kutoa hotuba, lakini kwa sababu mkusanyiko mkubwa huu wa viongozi mbalimbali wenye wadhifa na wasio na wadhifa, wenye hadhi na wasio na hadhi, lakini ni viongozi wetu katika wilaya na mkoa. Nimeona hili la Tereza hili nizungumze hapa. Mkuu wa wilaya atapata fursa, atalieleza vizuri, kwa sababu yeye ndio vyombo vyake viko huko chini. Itoshe tu kusema ndugu zangu, muwe na amani, kina mama muwe na amani. Tutahakikisha kwamba hili linaloitwa jinamizi la Tereza, si ni L, si ni R. Tunaambiwa eti wanajipaka mafuta ya oili ili wasikamate. Kwani oili ukimbana koromero ukafanya habari atoke, atatoka? Hili ni maneno maneno tu ya kutunga tunga, kutuvurugia vurugia tu amani yetu. Na hao wanaojiita Tereza, mimi niseme siku zenu zimefikia mwisho. Na viongozi wote mtusaidie. Pale mtakapoona pana mshike mshike, mishemishe zimechanganya hapa, nyinyi mvumilie kidogo. Maanake hakuna jambo kubwa linaloweza kutekelezwa bila kukumbushana.
Kwa hiyo zitakuwepo purukushani. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru kwa kuja. Juzi huko bwana mmoja chini kule alitualika.